Hizi ni habari zilizotufikia hivi punde. Mimi ni Mohamed bin Yusuf na hii ni VOT Media. Ali Shaban Kamwe baada ya kuhudumu kwa misimu miwili kama meneja wa idara ya habari na mawasiliano Yanga, leo ameandika barua ya kujiuzuru nafasi hiyo baada ya kuitumikia kwa mafanikio. Kamwe alianza kazi Yanga Septemba 25, 2022, leo Julai 29 amejiuzuru. Taarifa rasmi itatolewa muda wowote kuanzia sasa. Baadhi ya watu wamepata kutoa maoni kuhusiana na ujio wa habari hii. Huyu anaandika nani alikuwa anatamani Ali Kamwe aendelee kubaki Yanga, tufahamiane hapa. Lakini huyu mwingine anasema tumeshachoka kila siku idea za maboga tu. Lakini huyu mwingine hamtutoi mchezoni wala nini. Lakini huyu mwingine MC Garabia anasema on act ubaya ubwela. Lakini huyu mwingine yeye anasema welcome Manara. Kumekuwa na tetesi huenda nafasi hiyo inarudi kwake Haji Sunday Manara mara baada ya kumaliza kifungo chake cha kutojihusisha na mchezo wa mipira wa mguu. Lakini huyu mwingine anasema hili nililijua mapema tu baada ya kumaliza adhabu yake huyo Msukule ni ngumu sana kufanya kazi na huyo mtu, lazima angemtoa tu. Lakini huyu mwingine anasema huyo Haji Manara si apewe tu kazi nyingine jamani. Lakini huyu mwingine anasema Kamwe ndo amenoga na Ahmed Ali bana, Manara ana panic, atafungiwa tena muda mchache ujao. Lakini huyu mwingine anasema da, sio kweli. Huyu mwingine anasema Manara angemwacha kijana wa watu afungue na yeye TV yake. Lakini huyu mwingine anasema Manara kashayafyatua pale, mambo yamekuwa mabaya. Lakini huyu mwingine anasema ubaya ubwela, kumeanza kuchangamka sasa. Lakini huyu mwingine anasema do, hali ni mbaya. Huyu mwingine anasema mtu kashindwa kuishi na Rushaina ataweza kuishi na Ali Kamwe kweli? Lakini huyu mwingine anasema bora huyu kijana kuliko yule mzee. Lakini huyu anasema da, usiku mrefu sana yani. Huyu pia anasema Manara huyo kayachafua kaka, kwani leo ni siku ya wajinga duniani. Lakini huyu mwingine anasema da, Ali Kamwe bana, tulikuzoea mno, tunakupenda, rudi tu Azam, alikuwa mchambuzi mzuri sana. Lakini huyu sanda zetu tayari zimeanza kuvaliwa. Lakini huyu arudi kwetu Simba, tunamtaka sana mpaka kisi. Huyu mwingine anasema da, mambo ni magumu yale yale ya Nugas. Lakini huyu anasema sasa anaenda wapi tena? Lakini huyu anasema wanatafuta attention kwenye social media tu, alafu Manara ana take over sasa. Huyu mwingine anasema football politics. Huyu anasema kama unaamini ubaya ubwela gonga like. Asante sana mtazamaji, hii ni VOT Media na hiyo ndio update tuliyoipata kwa sasa kutokana na kile ambacho kimetangazwa pamoja naye Ahmed Ali, lakini ukipita katika ukurasa wa Instagram wa VOT Media utakutana na posta pamoja na habari hii kwa undani zaidi, ambapo kwa upande wake Jacob Mamlai yameandika Ali Kamwe bye bye Yanga baada ya kuhudumu Yanga kwa muda wa miaka 2. Meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe ametangaza kuondoka ndani ya klabu hiyo. Mkataba wa Ali Kamwe umemalizika na ameandika waraka kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwaaga wanayanga na wadau wa mchezo wa mpira hapa nchini Tanzania. Lakini katika peji yake mwenyewe Ali Kamwe yeye amepata kuandika a good dancer must know when to leave a stage. Mtumbuizaji mzuri anatakiwa kujua ni wakati gani wa kuondoka jukwaani. Maneno ya hekima kutoka katika kinywa cha Patrick Loch Otieno Lumumba. Na ni hekima hii inanituma mbele yenu wananchi, mashabiki na wanachama wa klabu yetu pendwa kuwaambia kuwa ni wakati sasa wa kijana wenu kuondoka jukwani. Nimesimamia miaka 2 Nimesimama miaka 2 juu ya jukwaa hili, lakini tumeimba, tumecheza, tumefurahi na alhamdulillah tumeshinda pamoja kila pambano lililokuja mbele yetu. Muda wangu umemalizika na asanteni sana. Tutaonana tena wakati mwingine nikiwa na kitu kizuri cha kuwaonyesha juu ya jukwaa. Daima mbele, nyuma mwiko. Mwenyekiti wa wasemaji Ali Kamwe aliandika hivyo katika ukurasa wake wa Instagram. Yapi maoni yako katika hili? Tuandikie moja kwa moja kupitia hapa. Hii ni VOT Media, mimi ni Mohamed bin Yusuf.
VOT Media, tumechangamka.